Thank you very much, Mr. President.
Maadhimisho hayo yamefanyika mjini Lusaka, ambapo akihutubia mkusanyiko huu, Rais Samia akasifu uhusiano madhubuti uliopo kati ya Tanzania na Zambia, na ndipo akatumia fursa hii kubainisha mpango uliopo wa kuwavutia majirani hao.
My government has made a decision to allocate 20 hectares of land at the Kwala Dry Port and coastal region of Tanzania for consignment destined for Zambia.
Rais Samia anasema katika dhana ya kurahisisha ufanyaji biashara, wametenga eneo hilo la bandari kavu ya Kwala Pwani ili kuwavutia Wazambia kutumia zaidi bandari ya Dar es Salaam, na ni kwa kutambua kuwa kwa sasa Zambia ni mdau muhimu wa biashara ya bandari, ikichukua asilimia 34 ya mizigo yote inayopita bandari ya Dar es Salaam.
Furthermore, Zambia will be facilitated with a longer
Kando ya hafla hiyo, Rais Samia na mwenyeji wake Rais Hakainde Hichilema wamehudhuria mkutano wa wafanyabiashara wa Zambia na Tanzania, ambapo awali tulizungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa Tanzania wakitueleza matarajio yao.
Tanzania strategically tulivyokaa geographically, tuna nchi zaidi ya 8 ambazo tuna uwezo wa kuzihudumia kwa bidhaa zetu. Na Zambia kwa bahati nzuri imekuwa ni moja ya trading partners wa muda mrefu sana na Tanzania. Mnaona kuna Tazara, kuna Tazama, yani tumetoka mbali katika historia ya biashara, lakini kumekuwa kuna changamoto hapa karibuni katika baadhi ya sekta, kwa mfano sekta zetu hizi kama za logistics kwenye usafirishaji, hasa hasa upande wa Zambia, road tolls zimekuwa kubwa, lakini pia kuclear custom pale mipakani pia tunachukua muda mrefu sana, tofauti na wao wakija kwetu. Kwa hivyo sisi katika safari hii inatusaidia kuzi highlight hizi changamoto tunazozipata, lakini pia kumruhusu Mheshimiwa Rais kuzitatua kupitia mahusiano ambao anayo yeye pamoja na nchi ya Zambia.
Kwa hiyo tuko hapa kuunganisha udugu wetu na kuangalia fursa za kibiashara zilizokuwepo ndani ya hapa Zambia, kuangalia kuna fursa gani, na wao wa Zambia kuwaonyesha fursa zilizokuwepo Tanzania na kuimarisha uhusiano uliokuwepo baina ya pande hizi mbili. Sisi kuangalia fursa zilizokuwepo hapa Zambia na wao kuangalia fursa zilizokuwepo kwetu waje kuwekeza.
Kwa hiyo tumekuja hapa ili tuweze kuangalia kuna fursa gani za Watanzania kuweza kuongeza kiwango chao cha uwekezaji na kiwango cha biashara wanachofanya na Zambia. Na kama unafahamu, Zambia pia ni nchi ambayo inategemea sana Tanzania kwenye biashara yake ya kimataifa. Asilimia 80 ya mzigo ambao unaingia bandari ya Dar es Salaam ukiwa unaelekea katika nchi nyingine unapita mpaka wa Tunduma, ama unaishia Zambia au unaenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au unaelekea Zimbabwe. Kwa hiyo Zambia ni mdau wetu mkubwa sana kwenye biashara.
Ziara ya Rais Samia nchini Zambia ni ya siku 3 ikitarajiwa kuhitimishwa Jumatano hii. Raymond Nyamhula, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.